Basi ni wakati mwingine tena ambapo ninaendelea na masomo ambayo Roho Mtakatifu alinipa mwaka jana, mwaka 2022. Masomo ni mengi na Roho Mtakatifu alizungumza nami kwa mwaka huo 2022 kuhusu kanisa, hasa kanisa la Kipentekoste. Kuna mambo ambayo kanisa linapaswa kuyarekebisha. Maanake Roho Mtakatifu anapoleta ujumbe, maanake anataka au analitaka kanisa lirekebishe mambo hayo. Kwa hiyo nimeandika vitu vingi sana kwa miezi hiyo mitatu, kuanzia mwezi wa 8 na wa 9 na wa 10 kwa mwaka huo wa 2022. Niandika vitu vingi sana ambapo vitu hivyo kwenye karatasi tu za kawaida hizi za A4 ni kama kurasa 800. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo Roho Mtakatifu alikuwa akinifundisha na yanalihusu kanisa, na Roho Mtakatifu pia alikuwa akinipa utaratibu wa kufanya kazi ya Mungu, maelekezo ya kufanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo hayo yalikuwa ni maelekezo ambayo yanaenda sambamba na Biblia, yanaenda sambamba na Biblia. Kwa hiyo niende moja kwa moja kwenye somo ambalo siku ya leo nitalifundisha kwa kifupi. Hiyo ilikuwa ni tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka 2022 ambapo Roho Mtakatifu alinipa masomo kadhaa. Moja mengine tayari nimekwisha kuyaweka kwenye YouTube na naendelea kuyaweka. Kwa hiyo masomo haya nilikuwa nikiyapata nikiwa niko macho, sio kwamba nimelala au naota. Nikiwa kwenye maombi, Roho Mtakatifu alikuwa akinifundisha masomo hayo. Kwa hiyo somo la leo ambalo naenda kuwapeni watu wa Mungu na watu wote kwa ujumla ni somo ambalo Roho Mtakatifu alinipa, anasema mateso ya Wakristo. Mateso ya Wakristo. Na kwa utangulizi Roho Mtakatifu akaniambia kwamba ninapokuambia mateso ya Wakristo, maanake ni mateso ya Wakristo au mateso wanayoyapitia Wakristo kwa ujumla wake. Mateso ya Wakristo kwa ujumla wake. Maana kuna madhehebu mbalimbali ya Kikristo. Kwa hiyo madhehebu hayo yote hayo ya Kikristo maanake yanapitia katika mateso ambayo Roho Mtakatifu alinifundisha siku hiyo. Na nitasoma alafu baadaye naweza nikafafanua kidogo au nikakazia kidogo. Nitasoma kama vile kama Roho Mtakatifu alivyokuwa akinielekeza. Anasema hivi, anaanza anasema Roho wa Bwana asema kuna mateso wanapitia Wakristo kwa ujumla. Wanaambiwa hawana Mungu yoyote, wanaambiwa ninyi hamna Mungu wala hamna dira yoyote. Wanasema, yani hao Wakristo wenyewe wanasema watabiriwe vitu mbalimbali au wabashiriwe. Kuna watu wanasema wao ni wabashiri, wanabashiria watu, kumbe wanabashiri uongo, nguvu zisizo sahihi na mpango wa Mungu. Nguvu hizo zisizo sahihi na mpango wa Mungu zimeleta mateso kwa Wakristo kwa kufanywa hivi na hivi na vile na vile, vitendo ambavyo havistahiki au havistahili. Kwa hiyo naendelea kusoma hapo, anasema hivi: misaada ya watu fulani fulani imeleta pia mateso kwa Wakristo. Wanaambiwa hiyo misaada na ninyi mfanye jambo fulani, maanake kuna kuwa na masharti ndani ya misaada hiyo. Kwa hiyo saini ya Mungu aliyokuwa ananiambia niweke baada ya kusoma ujumbe ni kwamba kitabu hiki kimetolewa na Mungu mwenyewe, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alikuwa akiniambia kwamba kila ujumbe uliojitosheleza Mungu anauita kitabu. Ujumbe uliojitosheleza Mungu anauita kitabu. Kwa hiyo kuna tatizo kwamba kuna mateso ya Wakristo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapoleta kitu hiki, maanake anataka suluhisho lifanyike. Sasa tukianza, kuna vipengele viko vitatu hapa. Kipengele cha kwanza cha mateso ni kwamba Wakristo wanadharaulika. Sasa kama wanadharaulika, ili wasidharaulike wafanye nini? Ili wasidharaulike wafanye nini? Ili wasidharaulike, maanake waishi kwa kufuata mpango wa Mungu, ili watembee na nguvu za Mungu. Tukisoma katika Biblia kwenye kitabu cha Isaya ile sura ya 55 mstari wa 6, Biblia inasema, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Kwa hiyo suluhisho la Wakristo ili wasidharaulike, ili tusidharaulike, maanake tumtafute Mungu, tuishi maisha matakatifu. Tukiishi maisha matakatifu, Roho Mtakatifu atatupa vipawa vyenye nguvu, atatupa karama zenye nguvu. Dunia itathibitisha kwamba kumbe Yesu ana nguvu. Kwa hiyo ili Wakristo tusidharaulike au Wakristo wasidharaulike kwa ujumla wake, maanake waishi maisha matakatifu. Wakiishi maisha matakatifu, watatembea katika madhihirisho ya nguvu za Mungu. Wataombea wagonjwa watapona, wataombea watu wenye mahitaji mbalimbali watapokea mahitaji. Roho Mtakatifu atasema nao. Wakati mimi nawashirikisha watu kwamba Roho Mtakatifu amesema na mimi na nimeandika zaidi ya kurasa 800, baadhi ya Wakristo wakaanza kushangaa, haya mambo yanawezekanaje? Yanawezekana mtu anapokuwa anaishi maisha matakatifu. Sio kwamba sikosei, lakini napokosea na Roho Mtakatifu ananikumbusha kwamba hapo umekosea, ninaomba msamaha na naendelea kuishi maisha matakatifu. Ndio maana Roho Mtakatifu amenitokea katika kizazi hiki. Hata watu wengine niliokuwa nikiwapa shuhuda kwamba Mungu amenipa vitu hivi, wengine wakasema sisi tangu tumezaliwa hatujawahi kuona vitu vya namna hii. Lakini sidhani kama ni kweli, lakini sijafanya utafiti sana. Lakini watu wa Mungu wako wengi ambao Mungu amesema nao na wameandika vitu mbalimbali kuhusu kanisa na wameandika vitabu kuhusu kanisa. Kwa hiyo tunaposema Roho Mtakatifu ni mwalimu, mimi binafsi nimemthibitisha kwamba Roho Mtakatifu ni mwalimu kwa sababu amenifundisha mimi binafsi. Kwa hiyo ili Wakristo wasidharaulike, waishi maisha matakatifu. Usiitwe tu Mkristo alafu unaenda kwa waganga wa kienyeji. Mungu hawezi kutembea na wewe. Unaitwa Mkristo alafu unakuwa ni mlevi. Mungu hawezi kutembea na wewe. Unaitwa Mkristo unakuwa mzinzi. Mungu hawezi kutembea na wewe, maana Mungu hatembei na wazinzi wala walevi wala wachawi wala washirikina. Kwa hiyo tuna Wakristo wakiishi maisha matakatifu. Suluhisho ni kuishi maisha matakatifu katika madhehebu yetu, katika dini ya Kikristo, kwamba watu waishi maisha matakatifu. Ndio maana kuna kuokoka. Kwa hiyo mtu anapookoka, anapozaliwa mara ya pili, maanake atatembea na nguvu za Mungu, na dunia haiwezi kuudharau Ukristo na Wakristo hawawezi kudharaulika. Jambo lingine ambalo Roho Mtakatifu anasema kwamba Wakristo hawa kwa ujumla wanapenda kubashiriwa. Kuna watu ambao wanajiita manabii. Ni sawa, manabii wapo hata kwenye Biblia wamezungumzwa, lakini kwa sababu tunatembea kwenye wingu kubwa la watu wanaoitwa watabiri na manabii, kwa hiyo Wakristo wameingia kwenye mateso, kwa sababu wanapokuwa na shida wanapenda kwenda kwa manabii watabiriwe. Ukienda kwa nabii kutabiriwa, kama yuko mbali, manake kuna gharama za kusafiri, kuna gharama za kulala, kuna